Hali gani mtazamaji wa VOT Media, na hii ni News Update. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma Nishati na Maji EWURA imesema imevifungia vituo saba vya mafuta nchini kutoa huduma kwa madai ya kuficha mafuta kwa lengo la kujipatia faida kinyume na sheria. Meneja Mawasiliano na Uhusiano wa mamlaka hiyo Titus Kaguo amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu hatua zilizochukuliwa dhidi ya vituo hivyo baada ya kubainika kuwa walificha mafuta na kusababisha uhaba wa bidhaa hiyo nchini. Alisema kuanzia Julai mwaka huu kumekuwa na matukio kwa baadhi ya maeneo na pembezoni mwa nchi kukosa mafuta, hasa kipindi hichi kinachopelekea kubadilishwa kwa kusababisha usumbufu kwa wananchi na athari za kiuchumi. Alisema baada ya mamlaka hayo, EWURA ilifanya uchunguzi na kubaini kuwa kuna vituo vya mafuta nchini vilikuwa vikificha nishati hiyo ili kujipatia faida bei zinapopandishwa na mamlaka hiyo. Pamoja na mafuta kuwepo nchini, upungufu wa mafuta katika maeneo mbalimbali ulichangiwa na baadhi ya wamiliki wa vituo hivyo vya mafuta kuzuia mafuta kwa makusudi kwa kuamua kuhodhi mafuta, alisema Kaguo. Na kwa mtiririko wa news update kama hii, usisite kutembelea chaneli yetu ya VOT Media bila kusahau kusubscribe. Mimi ni Ria Abdallah.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.